Vile vile kwa babake.
Wanapelekwa
Bwana, nashukuru sana.
kuhudhuria mikutano, alafu wanapewa labda 2,000 mbili.
Mungu awatangulie, lakini awape nguvu na umoja na mshikamano, lakini na ujasiri, ujasiri ambao tulionao.
Wengine walikuwa wanapikiwa ubwabwa maskini wanakula, Na wanapigwa na picha wanakula ubwabwa maskini.
Tuwaonyeshe hawa jamaa kwamba sisi tumekataa utumwa, tumekataa udhalilishaji, tumekataa ubakaji na utekaji na ufiraji.
Wengine hata.
Si sehemu yetu sisi. Sisi tunaitaka Tanzania iliyo bora, Tanzania yenye katiba mpya, Tanzania yenye kila kitu. Mraze mahali pema Bwana Magufuli, mzee wetu mzee Magufuli, mzalendo ambaye amepambania nchi hii. Nilimpinga kweli kwenye vitu fulani, lakini kiukweli nishamkumbuka, nimemmiss. Sijui kwa nini naweza kuongea lugha ya namna hii, lakini naiongea. Kuna vitu fulani na yeye alifanya, na yeye sio binadamu, lakini dakika za mwisho aligundua kwamba wana mtandao wapo. Alianza kujirudi na kuona kwamba achane na masuala ya fulani, akawa sehemu ya wananchi, akawa mzalendo, akawa anatembea kwa mguu popote pale. Tunamkumbuka. Na Magufuli aliuawa na wahuni hawa washenzi, wazee wa mtandao, lakini wakiongozwa na Samia Suluhu Hassan. Leo tunayashuhudia yale aliyoyasema, mambo yote aliyoyaanzisha yamekufa yote. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kinaendelea cha Magufuli. Lakini ninavyoongea leo hii, wakazi wa mgodini huko huko Chato wameondolewa sehemu zao na kupigwa mafimbo kikweli kweli, yani hawana mahali popote, hawana uchimbaji, amepewa Mwarabu fulani. Nchi hii na Waarabu, nchi hii na Waarabu. Leo kwa kumalizia, nimepata clip video ya dada mmoja amekwenda Warabuni. Dada huyu amekwenda Warabuni, kapewa kazi Warabuni, amefanyiwa ukatili wa ajabu kweli kweli, ukatili wa ajabu kweli kweli.
Wanasema.
Na ni Mtanzania, amerudi sasa hivi. Tutakuja kumcheza live, mje mumsikie anapoongea kuhusiana na masuala haya ya huko kwenda Warabuni na mambo mengine, na ambapo ndo Samia anatupeleka mlengo huo, wawekezaji wawe Waarabu, sijui Ngorongoro ni ya Waarabu, uwanja wa ndege na wenyewe umeshashikwa na Waarabu, sijui Kia na wenyewe ni Waarabu. Yeah, Waarabu hivi, Waarabu kilala, Waarabu kiamka, Waarabu kila kona, Waarabu. Hatutaki wabaguzi, hatutaki watu ambao wamefila dada zetu, hatutaki watu ambao wameonewa dada zetu. Na ndio maana maandamano haya ni endelevu kumuondoa Samia Suluhu Hassan na Waarabu wenzie. Sisi tunataka nchi yetu. Watanzania milioni 70 wana akili kaka. Kuna matajiri humo, kuna watu wa ma PhD humo, wana uwezo wa kuendeleza miradi hii. Usiwatukane kaka, usiwatukane kufanya kwamba Watanzania milioni 70 kwamba hakuna watu humo wenye akili wa kuweza kuendeleza mali hizi tulizonazo, migodi, kila kitu tulichonacho Mungu ambacho ametupa. Hayo ni matusi kaka. Unatutukana matusi, unatutia vidole hivi kwa sababu kutuonyesha kwamba eti sisi hatuna uwezo wa kuendeleza vitu vyetu. Watanzania milioni 70 hakuna mtu wa kuendeleza mradi hata mmoja. Wewe usichezee bana. Samia utaondoka kwa staili ya aina yoyote. Tunaanza upya na tumeshaanza upya. Bwana, nashukuru sana. Nashukuru, nitaendelea kuwepo kidogo kidogo na dalizi dalizi. Usisahau kufollow na kulike, usisahau kuingia nyumbani kwenu sebleni pale kwenye hiyo account ya Ruge B 2025. Lakini jambo letu ni leo. Kwa hiyo ukiwa Kahama toka, ukiwa Dar es Salaam toka, ukiwa Arusha toka, Tunduma tena Tunduma, Tunduma, Tunduma. Wakazi wa Tunduma, nyinyi Tunduma huko kuna jambo kabisa usiku huu. Wakazi wa Tunduma tunajuaga matairi yanapatikana sehemu popote. Ni mwaka mpya, sherekea, onyesha duniani mwanga, moshi mchafu mweusi tuuone. Moshi mchafu mweusi tuuone kwamba kweli mwaka mpya umekuja, lakini umekuja watu wakiwa barabarani. Bwana, nashukuru sana, Mungu awabariki. Nawapenda sana. I love you all. I love you Gen Z. Nyinyi ndio mmenipa kibali mimi cha kuongea. Nawapenda sana. Mungu awabariki, lakini awatie moyo. Mapambano ndo kwanza yameanza. Shukrani sana Ise. Tuendelee.
Asante sana kaka Ruge, asante, ubarikiwe sana. Karibu siku zote, hapa kwako ni nyumbani. Gen Z tunakukubali sana sana sana. Mungu akupe afya njema na ulinzi. Kaka Jay, karibu. Fungua mic yako tukusikie. Na wewe ni siku nyingi kidogo hatujakusikia. Labda kwenye live nyingine, lakini hapa kwa One Love umeadimika kidogo kaka. Karibu. Wengine jamani, tuendelee kutaptap screen. Mwaka mpya umeshafika, tuko katika mwaka 2026. Tunatakiwa tulijue hilo. Tulikuwa mwaka jana, sasa hivi tuko mwaka mpya. Mwaka jana umeshapita na mambo yake, tuko mwaka mpya na mapambano lazima yaendelee. Kaka Jay, fungua mic yako. Wengine wanaokwenda kufollow hiyo page kabla hujasahau, maana mtu ukitoka hapa unaweza ukasahau. Nenda kwenye akaunti ya Gen Z Instagram, akaunti inaitwa Ruge B 2025.
Fika pale, follow, like posti zote. Kuna posti kama zote, kuna posti zenye nondo nyingi sana, na atakuwa na exclusive, atakuwa na habari motomoto zote ni kuhusiana na masuala ya siasa, masuala ya maandamano na namna gani ya kupigania haki zetu kama wananchi, kama Gen Z, namna gani ya kuendelea na hizi movement mpaka tutakapofanikiwa kupata ukombozi wa kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo usisite, pale ni nyumbani kama anavyosema, ni peji yetu sisi. Una lolote mcheki inbox, una video ya maandamano na chochote, we mcheki, atakujibu. Lakini ile peji usiache kufollow, usiache kulike, usiache kushare na watu wengine. Ruge B 2025 ipo Instagram. Karibu kaka J, washa mic yako tukusikie.
Yaje familia? Ase, nashukuru sana kwa kweli, siku nyingi sana sijaingia hapa, mitikasi ilikuwa mingi sana, ila inshallah nimeweza kupata nafuu na kuweza kupata time kidogo kuweza kuingia hapa. Nimefurahi sana kuwasikia mkiendeleza nondo, mkiendeleza mapambano, kwa maana kiukweli tulipofikia sio pabaya sana, lakini itoshe kusema kwamba haya mapambano bado yanaendelea na nchi lazima tuweze kuichukua, iwe isiwe. Bimkazi Bikizimkazi huyu lazima ataondoka, ni lazima ataondoka, kwa maana sijasahau na Watanganyika tusiweze kusahau. Samahani kwa kutumia lugha hiyo, maana mimi mpango mara nyingi huwa hiyo iko juu sana sasa, na niweni radhi sana kwa wale nitao kwanza na kutumia neno Tanganyika, japo Karuge kasema kwamba tusiweze kutumia jina hili, tusiweze kubagua wenzetu. Unajua, tunapotumia lugha hii hatumaanishi kwamba hatutengi raia wenzetu wa Zanzibar. Hapana, tunazungumza na serikali ile, yaani hatuongei na raia, tunaongea na serikali. Serikali hiyo ndio inaweza inashirikiana, imefanya kushirikiana na huyu mwana, mimi nimwite jambazi la taifa kuweza kutuua 29 Oktoba. Kwa mimi napoongea naposema Zanzibar si dedicate kwa raia wenzetu, hapana. Naongea na serikali na uongozi ulioko pale. Sasa mimi ngoja niende kwenye neno langu. Mimi sitoweza kusahau. Kwa nini kwanza tunapambana? Kwa nini mapambano haya lazima yawe endelevu? Kwa sababu sijasahau na sitokaa nisahau kwamba tumetekwa sana. Yaani sijasahau utekaji, sijasahau ukandamizaji dhidi ya uhuru wa kujieleza, sijasahau ufisadi unaoendelea nchini, sijasahau na sitokaa nisahau. Na hili nawaombeni Watanganyika na Watanzania wote kwa jumla, tusisahau kwamba tumeuliwa vijana wetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu tarehe 29 Oktoba. Shida wa Tanzania tulionayo ni moja, yaani tu wepesi sana kusahau, wepesi sana. Sasa nawaombeni tusisahau, ili tuweze kuendeleza haya mapambano. Ni lazima haya mambo yao najirudia akilini kila sekunde, kwa maana mimi huyo hapa kweli, kwa familia yangu hakuna aliyoguswa, hakuna aliyezurika, lakini Mimi najiuliza vipi kuhusu ndugu zangu wengine ambao ni jamaa, yani ni kabila langu liko hapo, wamedhurika. Damu yangu ambao ni Watanzania, Watanganyika wenzangu wamedhurika, wameuliwa pendo wao. Mimi inaifalia nini mimi kuweza kusherehekea huu mwaka mpya? Hata hii sikukuu ya Christmas mimi sijasherehekea kwa kweli kwa furaha. Kwa sababu gani? Bado nakumbuka nimepoteza wapendwa, imepita wiki kadhaa. Yaifalia nini mimi kusherehekea hizi sherehe ya Christmas na mwaka mpya? Yani yafalia nini? Lita zaidi ya 50,000 imemwagika kwa sababu ya watu wachache kutaka kuendelea kukaa kwenye power. Kwa nini tunasahau? Kwa nini tunaanza kuwapa ya time wa mabumbavu hawa? Hawa wajinga. Udaku unaona uanza kurudi taratibu. Yaani wewe unawezaje kuendelea kusikiliza upuuzi wa wasanii hawa ambao naona umelipwa makusudi ili kuendeleza kusaulisha Watanzania kilichotokea 29 Oktoba, ili kuweza kutusaulisha Deo Soka alivyochukuliwa, kijana mdogo sana. Yaani unawezaje kuangalia udaku? Unawezaje kuangalia udaku wa Harmonize kafanya nini na nini na Kajala sijui kama moja, moja mbili tatu, ili uweze kusahau alivyochukuliwa Mdude kwa kupigwa kitu
Samani kaka KB, kaka KB samani, nataka nijue Auntie G upo? Auntie G? Auntie G? Aya, endelea.
Nipo, nipo, nipo jamani, nipo.
Naomba basi uta moderate hapa. Endelea kidogo, mimi nipo lakini niko na kazi kidogo hapa namalizia.
Kwa Okay, kwa muda gani? Lakini nitazima maiki.
Wewe endelea, yani uta moderate watu katika nini kwa wanaotaka kupanda. Si ni moderator wewe hapa?
Ah ah, sio kwenye simu hii, kwenye simu nyingine.
Kumbe ndio kwenye ile akaunti yako nyingine. Sasa huwezi kupanda kwenye ile akaunti yako nyingine ili uweze kuendelea na kumoderate hapa.
Ngoja, naona kama vile simu inaishiwa chaji, alafu sehemu niliyopo si
Na haya. Maana nataka nikuache. Kaka J, tunatunza muda wako, utaendelea. Nataka nimwachie hapo moderator aendelee.
unajua eka eka za huku tena haya masaa na sehemu nipo, ndio maana nimezima maiki,
Kwa hauwezi kupanda na ile nyingine, na hiyo nyingine ya moderate.
ndo naangalia ile nyingine, naona asilimia imebaki ndogo.
Basi endelea tu hapa, endelea basi, haina shida. Jamani, kama kuna moderator yuko hapa, panda juu. Kwa sababu Auntie G hapo sio akaunti yake ya moderate. Kama moderator hapa, panda juu, uendelee na moderation. Mimi hapa nataka nishuke kidogo, ila nitarudi. Endelea kaka J.
Yaani unawezaje kuangalia utupu? Unawezaje kuangalia ujinga wa wasanii ambao makusudi wamekuwa wakitumika miaka yote kuweza kutusaulisha na kuweza kutupumbaza tuweze kufuatilia mambo ya msingi ya taifa? Unawezaje kusahau, yani unawezaje kusahau alivyochukuliwa bwana Mdude Nyagali, Deo Soka na wengine wengi sana? Achia mbali hayo yote. Yaani kachukuliwa balozi mstaafu pole pole. Yote hivi tumegusha kusahau kweli? Haya, baada ya kuchukulia huyo, wachungaji na mashehe wangapi wamekimbia nchi kwa sababu ya kuweza kuongea tu ukweli, kusimama kwenye haki? Hawapo nchini sasa. Wanachama wangapi wa chama pinzani, chama kikuu, chama pekee Tanzania ambacho ni chama kinachosimamia ukweli na kinachotoa maslahi mapana ya taifa ya Watanganyika. Wanachama wangapi hawapo nchini sasa hivi? Wameondoka, wamekimbia kwa sababu ya serikali dhalimu isiyotaka kuwajibika.
Kama tutakuwa na nchi ambayo yani wewe ukikosoa au ukihoji kuhusu rasilimali mfano za taifa, za nchi, yani moja mbili imekwenda wapi, imekuwaje, yani ukihoji unatekwa. Kama huyu jamaa anaitwa, huyu mzee anaitwa Clemence Mwandambo, sasa hivi hatunaye na ikachukuliwa. Yani tumekuwa na serikali ambayo ni waoga, hawana, yani hawajibu hoja, jibu lao ni wao kuteka, yani hawana jibu, hawawezi kujibu, yani maswali tunayowauliza hawawezi kuyajibu tena, isipokuwa ni kututeka. Na sasa hivi wengi kabisa wanachukuliwa kimya kimya, zoezi hili unaendelea kabisa. Tunawezaje kusahau haya yote? Tunawezaje kuyafanya yao ya kawaida kabisa tukakubali? Yaani kama mtakuwa na serikali ambayo yani mnapangiwa, yani tumefikia hatua sasa hivi tunapoelekea, yani serikali, yani polisi na wanaowatuma hao ndio kwenda kutupangia tulale saa ngapi, tule saa ngapi, tuvae nini, tusivae nini. Ndio tunapoelekea sasa. Haya yote jamani, tunawezaje kuyapuuza? Tunawezaje kukubali kuingia katika yani vitu vya kipumbavu vya ovyo kabisa, eti tukiwa tumesahau haya yote kweli? Tusikubali, tuendelee kuandamana back to back, yani kila leo tutaendelea kuandamana. Na hii tarehe 1 hii inakwenda kuanza hii mwaka mpya, tafadhali tufanye jambo. Hawa wapuuzi waliojiweka madarakani kwa mabavu, kwa damu za watu, wasiwe na amani kwa hicho kiti ambacho wanakalia kiharamu, wasiweze kupata amani ya moyo. Na nikuthibitishie ili uelewe kwamba tunachokifanya kina impact kwenye hii serikali. Tazama huyu mshenzi, gaidi namba 1 Afrika, jambazi muuaji namba 1 Afrika. Tazama speech yake. Hebu mtazame kamzumu vizuri sana. Labda uliangalia hiyo clip, hiyo speech yake kwa ukiwa na haraka. Yaani hebu tulia. Kamzumu yule mshenzi. Utaona kiasi gani alivyokonda. Kakonda ile mbaya. Yule mshenzi anapitia hali ngumu sana sasa hivi. Usidhani ni bure. Stress iko nyingi, yani ni nyingi sana kichwani mwake. Akifikiria damu ya Watanganyika zaidi ya 10,000 aliyomwaga, jumlisha na maandamano tunayotangaza kila leo, na kuhakikishieni hawa washenzi. Yaani huyo huyo mshenzi mwenyewe, huyo huyo jambazi huyo, ana amani yeye na crew yake nzima. Tuendelee na tusirudi nyuma, tuendeleze mapambano haya, maandamano kila leo mpaka waweze kuelewa tunataka nini. Na mimi nawaahidi ukombozi waja. Ukombozi umekaribia. Kuna watu wanaendelea kupambana. Kuna hoja dhaifu ambayo ninakuwa nikisikia eti hao wanaohamasisha na wanaofanya uchochezi wakiwa nje ya nchi, kwa nini hawafanyi hayo wakiwa hapa nchini? Sasa mimi nauliza hao mabeberu weusi hao, hivi vipi? Mimi nawaulizeni, yani vipi kama mkiruhusu demokrasia, freedom of speech, yani mkiruhusu uhuru wa kujieleza, hivi mnadhani kweli hao wanaozungumza wakiwa nje ya nchi kweli yani wanaweza wakazungumza nje ya nchi kweli? Na waahidi hata nyinyi CCM ndani yenu kuna wengi ambao wanatamani kuongea lakini haiwezekani. Ndio maana pamoja na mauaji yote mmefanya, pamoja na mauaji yote mmefanya, kuna wastaafu, kuna wazee ambao wamekaa kimya kabisa, ambao ilikuwa ni lazima waongee, lazima waongee, lakini wamekaa kimya. Kwa sababu gani? Ninyi wenyewe mmetengeneza mifumo Ya kuweza kukandamiza uhuru wa watu kujieleza. Na ndio maana wengi wanaongea wako nje, na sio kosa, ni kosa nyinyi wenyewe. Hao ndio mmeweza kubinya, yani hamruhusu watu kujieleza wakiwa ndani, na madhara yake ni kutaka na kuua. Hey, nakuwa naona nakuwa nashangaa hoja fulani, yani kuna maswali ya kipumbavu mnakuwa nayo. Eti kwamba kwa nini hawaongei wakiwa hapa, wanafanya uchochezi wakiwa nje ya nchi. Sasa unataka wawe wapi? Ukombozi umekuja mtu akiwa amekufa. Ukombozi unakuja mtu akiwa yuko hai. Ndio maana wengine tunaongea tukiwa nje na wengine wakiwa hapo ndani. Yes, hakuna revolution ambayo imekuja kwa watu wote wakiwa ndani. Revolution zote zimefanyika baadhi ya watu wakiwa nje ya nchi. Eti kwa nini sasa mpo hapa? Jinga kabisa, hoja ya kipumbavu, ya kizembe kabisa. Kuna dogo fulani hapa mimi namwangalia, yani huyu dogo mimi, yani wana mind sana huyu dogo. Anaitwa sijui Zungu Kakere, Kakere. Yaani udogo naye huyu ase, mimi natamani ningekuwa nchini kwa kweli. Huyu dogo ningeshamshughulikia kwa kweli. To be honest. Yaani udogo mimi ningeshakula naye sahani moja. Udogo katumika sana CCM. Sijui kalipwa nini? Eti wewe unampiga mkwara Nuruvazi. Are you serious? Mtoto mdogo sana wewe. Yote ni nini hii? Jeuri ya waliomtuma. Hebu kienda kwenye page tu ya Facebook anaitwa Zungu Kakere sijui. Huyo dogo huyo kiukweli hawa watu wametuteka sana, wametuua sana. Lakini miongoni mwao sisi ilitakiwa tuweze kufanyia washenzi baadhi ya baadhi ya machawa wao tuwaweze kwenda kufanyiwa madhila haya haya wanaopitisha taifa. Huyu dogo huyo alitakiwa abinywe kabisa, kamatwe naye kabisa, tekwe huyu. Kwa nini na sisi tusianze kutekana? Yaani kama wanatuteka miaka yote na wameua watu yaani zaidi ya 10,000. Kwa nini hawa tusiwafanyie nao jambo? Jinga kabisa. Ifikie hatua hawa watu wasiwe na amani. Yaani miaka miwili isimalizike hawa washenzi wakiwa pale kwenye pao. Kiharamu. Maana wamejiweka wenyewe pale. Hawa wajinga takiwa washughulikiwe kabisa nao. Yaani hivyo hivyo wanavyotufanyia tunawafanyia. Eti anajitokeza Simba Chawene. Eti sijui polisi imefikia hatua polisi, yani inashangaza kwamba tumefikia hatua hii kwamba polisi na kupata shida, raia wanasherekea. Raia hawatoi msaada. Oh, taka tufanyeje? Yaani wewe Chawene, yaani wewe unataka tufanyeje sisi? Kama polisi watakuwa na ukatili wa kuchukua raia kimya kimya, wanaenda wanamtesa. Tazama kijana fulani hivi, kama mliona ile akiwa anashuhudia, akiwa anaongea kwa namna gani walivyokuwa mtiti gerezani, alivyovunjwa miguu. Mtu alienda mzima, karudi magongo, karudi uraiani na magongo, kateswa vibaya mno. Sasa wewe unataka polisi wanafanya ukatili kama huu, kwani tuweze sisi kuwasaidia? Shame on you. Hakuna kusaidia polisi. Yaani mtendaji wowote yule wa uhuni wa Samia, mtendaji wowote yule, hakuna kusapoti. Wangekuwa na akili hao washenzi wangeshajifunza. Hilo lingewapa somo na kuweza kuwa wapole na kuja kuongea na raia na kuwaelewa, hebu kujaribu kutafuta, japo sio rahisi, tukubaliane, sio rahisi na haitawezekana kuwasamea hao mbwa bila wao kuwajibika kwa leo walichokifanya 29 Oktoba. Haitawezekana kuwasamehe bila wao kuwajibika. Hatuwasamehe polisi, ninyi ni mambwa na tutaendelea kusherehekea matatizo yenu na mpaka mtapowajibika. Na siku tunachukua nchi wote tunavunja staff yote ya polisi yote, tunaanza tena upya, tunapata siku hiyo tunapochukua nchi, polisi wote hamna kazi. I'm telling you. Maana haiwezekani mauaji yanafanyika.
Yaani mauaji yanafanyika, hebu hujasikia polisi au sijui mkuu wote wa polisi kwenye ngazi yote ya polisi kwamba kajiuzuru. Muliro yuko pale, Mafuele yuko pale, yule msemaji yule Kenge yule yuko pale, Wambura yupo, hao wote wapo, hakuna aliyejiuzuru. Waziri yuko pale. Hivi mnatuona si makalio yenu inakuwaje? Mimi sielewi. Yaani hakuna, yes, hakuna mtu yeyote aliyechukuliwa, hakuna polisi yeyote mkati. Yaani nikikumbuka ile clip ambayo yule jamaa fulani hivi kashapigwa, sijui kama alikuwa shakufa. Hiyo clip inaonekana mtu akiwa anarekodi hiyo clip akiwa kama kwenye gorofa hivi. Alafu kwa chini huko anaonekana mtu akipigwa vibaya mno na kundi fulani la polisi. Akatolewa kwenye mtaro akatupwa huko barabarani, akaendelea. Jamaa polisi fulani akaja akamchukua akamburuza. Mmeona ile clip? Kwa ukatili kama ukweli mnatuambia polisi tuweze kuwasaidia. Are you serious? Chaweni. Shame on you. Hakuna kuhurumia polisi, hakuna kuhurumia watendaji wote wa Samia. Haitotokea. Yaani nawaambieni, kama ukisahau wewe ambaye unasikiza, ukisahau madhira waliotupitisha hawa washenzi na mpaka sasa hivi wanaendelea kupisha taifa, utakufa kifo kibaya. Yaani mwisho wako uko mbaya, yaani ni mbaya mno. Yaani utakufa vibaya nakwambia. Mungu hadhihakiwi na Mungu anayaona haya yote. Mwishoni mbaya sana, wote mlioshiriki mauaji yote yanaendelea na utekaji na ubakaji na ufiraji nchini. Kwa hiyo mimi niwaombeni wa Tanzania, tusiweze kamwe, tusisahau haya tunayopitia, na tusiposahau tunayopitia hatutaweza kushirikiana na wapuzi hawa, hatutaweza kukubaliana na maagizo yao na sheria zao hovu, kanuni za kipumbavu. Hatutaweza kukubaliana nao kamwe. Wewe ambaye unaanza kwenda kwenye udaku kifuatilia hawa sijui mnawaita mastaa, mimi nawaita makunguni wa serikali. Hawa wanatumika maksudi. Hizi drama ukiziangalia, hawa sijui Kajala karudia, nakwambieni hapa hakuna kitu ambacho kiko real. Hawa watu wameshapewa fedha, hawa wameshapewa bahasha hawa ili kuweza kututoa kwenye reli. Sijui haya, mimi hata sitaki kuongelea majizo kaongeani siku hiyo. Hizi drama zote tunazoziona hapa karibuni, hizi zote za wasanii, ni maksudi kuweza kuturudisha kule, maana haya ndo wamekuwa wakitumika miaka yote kuweza kutufanya tusifuatilie kuuliwa vijana wetu, kwamba hawa watu wa boycott, yani tuwapuuze biashara zao, puuza hizi media online medias, puuza za kisenge zote, puuza hizo. Na hii itafanya tuendelee kufuatilia masuala ya msingi ya taifa na sio kufuatilia ujinga ujinga huu. Haya ndio anafanya unaweza kusahau kutwa kucha na unakaa unafuata upuuzi eti Harmonize kafanya moja mbili. Nakwambia wewe Mtanganyika, wewe ndugu yangu, tulianza safari hii pamoja. Kama sasa hivi umesharudia huko, mwisho wako mbaya sana. Wewe na familia yako mtalaani, yaani mmelaaniwa. Kwa zile damu haiwezi kwenda bure. Ile damu inalia, ndio maana unaona Samia kakonda. Kuna watu wanasema sijui ukimwi. Mimi I don't give fuck. Si, hata sitaki kuelewa kwamba ukimwi. Mimi ninachojua yule mshenzi, damu isiyo na hatia ndio imemfanya huyu mshenzi kakonda na stress. Samia na stress. Hata sio ukimwi sijui nini na nini, hata sitaki kufahamu. Ila mimi ninachofahamu yule mshenzi damu aliyomwaga ni nyingi. Watu zaidi ya 10,000 sio mzaha jamani.
Tusisahau alichotufanyia Samia kwa miaka yake minne hii, miaka 5 sasa hivi. Ndio maana tunataka kesho au leo hii kwa wale mloko Afrika, leo tarehe 1 kwa yawepo maandamano, na maandamano tumekubaliana yatakuwa ya namna tofauti. Ni taharuki. Yes. Yaani taharuki everywhere. Unapata mpenyo, fanya jambo. Yaani nchi sikalike. Na mimi nilikuwa na wazo moja hapo. Kama ingewezekana hawa washenzi hata tuweze kupata hata makundi ya kihasi, ya waasi. Ndio. Mmenisikia vizuri hivyo hivyo. Yaani nchini kwetu sasa hivi kinachohitajika sasa hivi ni taharuki. Narudia tena, kinachohitajika nchini sasa hivi ni taharuki. Hata ikiwezekana kubabake. Yaani hata makundi ya sijui ya M23, yaani hata yawepo nchini kabisa. Yaani mimi natamani tungepata hilo kundi kabisa, ni kuanza kukill everyone, yani kila mmoja kwenye ile serikali. Teka hawa washenzi wote, teka, ua. Maana haiwezekani guys, yaani hatuwezi kuishi na serikali dhalimu ya kikatili ya washenzi ya wahuni. Kila nikifikiria, kila nikiwaza hiyo serikali mimi huwa napata na hasira. Ndio maana siwapi hata muda wa kuangalia speech zao, isipokuwa leo huyu mshenzi gaidi namba 1, jambazi, liuaji namba 1 la Afrika lilipoongea leo ndio nimelitazama, maana speech yake haikuwa ndefu sana. Eti sikia ni mnukuu baadhi ya maneno aliyoongea. Eti kwa wapendwa na wapa pole, tuwaombee sana wale waliotangulia mbele za haki 29 Oktoba. Shame on you. Pumbavu kabisa. Pumbavu Samia wewe, mshenzi kabisa wewe. Waliotangulia ama uliowatanguliza wewe? Waliotangulia ama uliowatanguliza wewe? Pumbavu kabisa wewe. Ulaaniwe na kizazi chako. Wewe na Abdul mkafe kabisa, kifo kibaya sana. Stupid. Eti tuwaombee wa marehemu waliotangulia mbele za haki. Uliowatanguliza wewe mbele za haki, mpumba shetani wewe. Shame on you. Tuwaombee marehemu waliotangulia mbele za haki. Wewe si ndio Israeli wewe? Sasa hivi wewe na serikali yako ndio Israeli ya raia wa Tanzania. Yaani wewe mnachoamua sasa hivi ndio kinafanyika. Na yote ni kwa sababu tuna katiba mbovu ya kikoloni. Katiba dhaifu sijawahi ona kama Tanzania. Eti rais huyo huyo ndio mwenyekiti wa chama, yani ndio mwenyekiti wa chama tawala. Rais huyo huyo ndio mteuzi ya ngazi kubwa za, yani ngazi nyeti ya taifa, mpaka ngazi ya kata. Rais huyo anateua. Hii ndio tufanya tunakufa vibaya. Ndio maana leo vijana wetu wanatekwa, bado wanaendelea kutekwa, sababu hata mwenyekiti wa kata huyo ni CCM na iko connected na Ikulu mara moja. Ndio maana unapata information zetu, vijana wanaendelea kutekwa kwa sababu ya katiba mbovu. Kwa mimi nawaombeni jamani, tusisahau, tuendelee kupambana, tuendeleze mapambano. Nchi hii kiti hicho haramu alichokalia hawa shenzi baada ya tarehe 29 kwa kumwaga damu ya Watanganyika, wasiwe na raha, wasiwe na amani kwenye hicho kiti, wasiwe na amani. Tuendelee kuandamana kila siku kuparalyze hizo serikali haramu. Pole pole hivi tumeshamsahau, pole pole. Mdude umeshamsahau? Eh? Soka umemsahau? Nakuuliza, umesahau?
Unaanza kuangalia udaku wa nini wewe mpuuzi? Hebu unaongea na wanaitwa Mavi, mimi huwaita Mavi CCM, hata sio UVCCM. Hao ni Mavi CCM. And stupid CCM. Wewe ambaye mimi najua wewe Mavi CCM unaosikia hapa. Wewe wajua kwamba serikali yako, yani bosi zako wewe, hao ni wahaini. Hao ndio wahaini halali wa taifa. Wajua vyema kwamba hao ndio washenzi namba moja. Hao ndio wauaji namba moja. Hao ndio wafiraji wa Tanganyika. Hao ndio watekaji. Unajua uovu wote wa bosi zako, ila bado kwa sababu ya kibahasha kidogo sana unachokipewa, ndio maana bado unakuja hapa kukejeli watu, lakini unajua kwamba unakejeli watu wanaopigania haki, wakejeli watu ambao wanataka mabadiliko ya kweli nchini. Sasa nasema hivi, Mungu anakuona na mbingu haitonyamaza. Utakufa kifo kibaya pia. Narudia, wewe Mavi CCM uloko hapa unakejeli watu wanaopambania haki.
Night, not morning.
Hebu mute please.
Slow motion.
Yani unayetukana Nuruvazi, unatukana Bwana Sama, unatukana majembe wote hapa, wanajuno na wengine na Kakaruge na wengine wengi, unakuja kuna kejeli ya watu hapa.
Hey, Happy New Year.
Ha?
Happy New Year.
Hey,
Happy New
Whoa.
can you mute your mic please?
Year bwana.
Nebraska is getting killed.
Ati
Hey, Mr. One, please. Can you mute your mic?
Come on, man.
Can you mute? Can you mute your mic please? Hey bro. Au mavi CCM, hebu plug, piga box huyo. Piga kufuli huyo. Eh.
Halo.
Halo. Hebu moja aendelee, mimi ngoja kidogo hapa ni nani? Nizungumze, nishughulikie mteja hapa. Yes guys. Unaandika hapa Happy New Year. Kweli una happy kweli? Yes. Wewe hapo ulipo una happy, yani uko happy kweli? Wewe ni mjinga kabisa, yani ingekuwa moderator ningekutia block. Happy gani hiyo ulionayo wewe? Yani wenzako wamekufa, wameuliwa kikatili 29 Oktoba. Happy New Year. Ah, inashangaza kweli. Nani yuko happy hapa? Mimi siko happy. Kila mzalendo anayesimamia haki haizi kuwa happy kwa mauaji yaliyofanyika kikatili 29 Oktoba. Kila mzalendo wa kweli hawezi kuwa happy kwa utekaji unaoendelea nchini mpaka sasa. Bado anaendelea kusema Happy New Year. We Bumunda kweli, yani una bahati, ningekutia block. Yani ningekukandamiza block kabisa. Moderator uko wapi? Naomba niblokie huyu mtu anayesema Happy New Year. So guys, ndio hivyo. Mimi niseme kwamba tusisahau haya yote. Tusisahau haya yote yanayoendelea nchini. Tusahau ukatili wa Samia na genge lake. Bado anaendelea kuteka vijana wetu, bado anaendelea kuteka ndugu zetu. Tuendelee kupambana. Maandamano yaendelee back to back. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Mimi niwashukuruni sana. Lakini Gen Z niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnaendelea kufanya. Japo kuna baadhi ya wamoja, yani wamoja wetu hapa bado na baadhi wanahisi kwamba hatujafanya jambo. Sikia, Samia sasa hivi huo uchumi ambao kausema kwenye speech yake, uchumi wa uongo, eti uchumi wetu umekuwa kwa 5%. Uongo mwingi, uongo kabisa.
Yaani hakuna uongo kama huo. Yaani uchumi upande kwa 5% kwa haya mauaji aliyofanya, alivyopiga lockdown watu, yani nchi nzima kwa siku 2, kwenye siku ya uhuru tarehe 9 alivyofungia watu kweli. Unajua hasara alioingiza kwenye bandari? Haya yote haya aliyaficha. Eti unakuja kuambia eti anakuja kuambia tu kwamba uchumi wetu umepanda kwa 5%. Tumekuwa na serikali ya waongo kuanzia rais, waziri, mpaka marasi, yani wote, mapolisi. Mfumo mzima wa serikali ni waongo, waongo, waongo. Moderator sijui ameenda wapi. Mimi naona naulizwa hapo sana hapo kwamba moderator yuko wapi. Mimi hata sijui moderator yuko wapi.
Ametoka mara moja, Zawadi katoka.
Je, moderator hakuna hapo. Fanya na wasiliana. Fanya mawasiliano. Okay. Guys, mimi si hata sijui moderator yuko wapi.
Ametoka kidogo Zawadi, katoka kidogo.
And sio kawaida yangu sana, to be honest, sipandagi sana hapa kwenye live ya dada One Love. Na hata siku hizi pia sikuwepo tu live. Sikuwa, yani kama wewe ni mfuatiliaji sana wa TikTok, siku hizi sikuwepo kabisa.
Tuingie kwenye
Hata sijui kwa kweli moderator yuko wapi.
ametoka Zawadi. Zawadi ndo moderator.
Ila kuna mmoja najua Tram sijui nadhani moderator wapi. Hebu ngoja niangalie hapa kwenye nani. Moderator, moderator, moderator.
Wewe uliyeposti
Sijaona kwa kweli. Hapa nimeangalia kwenye list ya watu wanao view hapa. Hakuna moderator, to be honest.
wewe JK Nyerere, nenda.
Najua unaweza moderator.
Hapana.
Moderator mimi sina waga, si mimi nilikuwa siingii muda.
Naam?
Moderator ni
Naam?
Ah,
huyo dada Tanganyika, sio amelala huyo.
hii simu haina moderator, simu nyingine.
Alikuwa anamuomba dada Zawadi aingie ili afanye moderator, lakini sasa Zawadi nani dada Auntie G, sasa Auntie G naye namba yake anatumia simu nyingine, ana line mbili. Sasa I don't know, ana profile mbili za TikTok. So sasa hii ambayo anayo leo hawezi kumoderate. Sasa Zawadi sio kishazidiwa, maanake huyu dada Tanganyika huyu ni Zawadi. Naona alikuwa anaomba, alikuwa anataka sio alale.
Sasa sijui kwaje. Maana mimi ndo kidogo nataka summarize alafu niachie kijiti mimi, maana bado shughuli, kama nasikia naongea bila utulivu, maana nipo job. Naongea huku nikiwa napiga kazi.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, sasa si kwani kulikuwa kuna tatizo gani?
Naam? Unaulizaje?
Kuna huyu mtu kuna mtu huyu hapa anataka kupandishwa, lakini sasa naye atampandisha. One Love anajulikana analaga mapema sana. Sasa huyu JK Nyerere, sasa wewe kama moderator unashindwa nini? Jipandishe mwenyewe hapa. Mimi sijui mambo ya kupandisha. Kwanza mimi sio moderator na sijui mambo ya kupanda kushusha yanaendaga vipi. Mimi huwaga napanda kuongea natoka zangu. Anasema na taarifa, sasa anashindwa sijui kupanda. Yaani hapo sasa utasubiri sababu Zawadi nadhani naye keshalala.
Ya sasa hapo sijui tunafanyaje sasa.
Ah, basi hapo leo.
Ndio hivyo jamani, mimi nawaombeni sana Watanganyika tusiweze kusahau tulipotoka na tunapoenda. Maana hawa washenzi nia yao ni kuweza kutusaulisha. Nia yao ni kuweza kufanya Watanganyika waweze kusahau madhila yote waliotutendea hivi karibuni na kwa miaka yote 4 ya huyu mshenzi. Don't you ever, yani kama usiwezi kusahau, ili uendelee kupambana, usiweze kusahau haya yote waliotutendea. Na mimi binafsi sitoweza kusahau kamwe mpaka naingia kaburini. Na nachojua pamoja na yote wamefanya, uwajibikaji unakuja. Yaani iko hivi, huyu mshenzi soon anatiwa nguvuni, Yaani hivi karibuni Ubi Kizimkazi anatiwa nguvuni kabisa. ICC wapo, sikia. Sisi shida sisi wa Afrika ndio huwa tunasahau, lakini haya mataifa makubwa haya, yaani wao wakishaanza jambo lao, yaani waweza dhani huenda wamekusahau, kumbe mchakato waendelea, yaani bado wanajikusanyia ushahidi, kisha baadaye unaitwa, ndio nakumbuka, hey, guys, kumbe bado kumbe nilikuwa na kumbe walikuwa wanashughulikia kimya kimya, kumbe kulikuwepo na uchunguzi ulikuwepo unaendelea. Sasa hivyo ndio hufanya hawa jamaa. Sasa Samuya bado anaendelea kujishawishi, lakini uwajibikaji unakuja. Najua nachoongea, najua nachoongea, na wewe wajua. Kama wewe mjanja unajua kwamba huyu mshenzi achomoki, achomoki. Lakini pamoja na uwajibikaji ambao nakuja kwa ajili ya serikali ya Samuya na genge lake lote, tusiweze kusahau, tuendelee kupambana, tusirudi nyuma. Anasema kazi na utu tunasonga mbele. Ngoja, kazi na utu tunasonga mbele. Guys, huyu mshenzi huyu, I say, yani panel nanipa hasira kwa kweli, yani natia hasira sana. Yani kuna mamburura na yani wanajitawala kweli, yani wanatawala kabisa se. Eh? Yani kuna makenge hapa ningeatembezea njugu. Kazi na utu anaitwa sijui Yedidia. Yani huyu alitakiwa kule block. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, mimi nawashukuruni sana sina utulivu sana kama mnavyosikia, nipo kazini, lakini washukuruni sana kwa nafasi mlionipa. Najua na ngoja nirudishe mic kwako.
Haya, aongee mwingine. Auntie G, hujaongea, upo kimya tu, si unaekalala. Haya, siasa, siasa unaweza ukaongea make da. Siasa ulikuwa hujamaliza siasa na maisha tu.
Oh, okay. Dajuna, sijui unaweza ukaendelea kidogo alafu nitakuja ukim nani.
Auntie G, Auntie G.
Sehemu niliyopo siwezi kuongea, niko hapa chini, ndio maana nimekaa kimya, nipo tu hapo juu.
Ah, asena hapa mimi pandisha huyu mwenye taarifa Tanganyika. Kwani huko saa ngapi huko? Ah, sasa live nashushwa sasa hivi tayari kuna kikombe hapo kwa One Love. Mjiandae kisaikolojia sasa hivi, labda atoe hicho kikombe. Jamani, ndio hivyo. Mimi sijafuatilia, kumbe huyo shetani huyo Jezebel spirit kaongea leo. Sifuatilii mimi kwanza, yaani mimi sifuatilii, yani sifuatilii kitu chochote au sijui YouTube yoyote, YouTube zote nime unsubscribe zote, ama nasikiliza stori zangu za mazombi za overseas. Sina sijui mambo haya, yani itokee juu kwa juu na nasikia TikTok, yani sina mpango, kwa sababu kama wengine wanafanya acha wafanya, but mimi binafsi msimamo yangu ni hiyo, kwa sababu kuendelea kusikiliza upumbavu wa hawa watu na kuendelea kusikiliza mpaka hizo platform za nini za mziki, sijui Spotify, nime unsubscribe wa Bongo Flava wote, yani wasanii wa Bongo asitaki, labda huyo Rosary of which I don't know her account, lakini the rest Yaani kuna watu nawapenda sana Wakenya. Wakenya unajua sio wanafiki, na nyimbo zinazotrend Kenya sasa hivi sio tena za Watanzania, wamewapa kisogo tena. Mmenikumbusha, lazima niwaposti. Wakenya sio wanafiki. A A B B C C hakuna tena, yani kiukweli, deep down na waambia ukweli, Watanzania, wasanii wa Tanzania ni maprimitive, wajinga, alafu wapumbavu, alafu yani wanateseka sasa hivi kwa ajili ya ujinga, of which they should have just keep professional. Umeitwa kwenye siasa, piga kampeni, ondoka. Lakini eti mtu anafungua kisimu chake anaanza kuwatishia Watanzania, eti ningekuwa mimi, ningewavunja miguu. Wewe umvunje nani miguu wewe, kwa maisha yapi uliokuwa nayo? Upumbavu huo. Yaani nakwambia hivi, CCM wana bahati sana. Yaani Watanzania bado kuna level hawajafika, lakini watafika. Hivi mnavyoendelea hivi, alisema sijui ni Lema, sijui ni nani, sijui ni Heche, alisema bungeni kuna siku Watanzania watatoka bila chama, ilitimia. Sasa huku mnakoelekea, kuna siku nchi nzima itasema enough is enough. Sasa siku hiyo ndo mtatafuta pa kuweka hayo mayai yenu hayo mnayotaga usiku hao CCM na watoto wenu, mtatafuta pa kuziweka. Ipo siku. Sasa hivi bado kuna watu wanakimbia kimbia, wanaenda Kariakoo, wanafanya fanya uwinga, wanapata 3,000, wanaona maisha wameyapatia. Bado kuna vitu, kuna nyaya bado hazijachezeshwa, watatoka wenyewe wote, itakuwa kama Nepali hapo, patakuwa hakuna wa kuingia, hakuna wa kutoka. Unaanza kuletea mambo ya kipumbavu. Yaani CCM mauaji mlioyafanya tarehe 29, wale watu mliowatuma wengine ndo wametoka Zanzibar, kulikuwa kuna watu wa Uganda, kulikuwa kuna polisi wa Tanzania wameshiriki. Tumemuona traffic amevaa nguo nyeupe, yuko na mbunduki, yupo bize. Hatujasahau. Yani kama kuna yani wanajitahidi kwa hali na mali kuwasahaulisha Watanzania kilichotokea, na sisi baadhi tulisema ah, you know what yani mimi siwezi kusema uongo. Kuna kipindi tuliona kwamba it's no longer worth it kupanda hapa kuongea, alafu hatuwezi kung'ata, lakini maongezi haya tunataka tuwakumbushe tu ndugu zetu wenye vichwa vya panzi ambao wakisikia harufu ya pilau wakaona na soda mbili tatu wanasahau. Kama haikukutokea ipo siku, ipo siku kama CCM wakiendelea kuacha watamalaki kwenye nchi, sababu wameshafanya mambo, wameshatamalaki kitambo. Ipo siku, ipo siku yatakukuta tu na wewe. Mauaji yale yaliyofanywa tarehe 29 yalizamiriwa, alafu mtu kumbe ameongea kispichi chake huko eti tuwaombee marehemu. Marehemu wapi? Wewe mnywa damu, vampire wa kike wewe. You won't get away with it, Samia. No matter how many years you will pay. Achana na mambo ya ICC au misukule uliowaua, maki wewe ndo ulitoa oda. Oda.